Karibuni sana wana wa Mungu kwenye platform zetu za YouTube, tunawakaribisha sana. Karibuni kwa mahubiri yetu ya leo. Ningependa tuweze kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu leo, na maana tunaishi kipindi cha mwisho. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutupatia nafasi tena ya kuweza kuwa hai. Tunalishukuru jina lake na tunaliinua na tunalitukuza. Basi leo ningependa tuweze kuangalia kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ni ya kwanza kuendelea. Kumekuwa na madai mengi, kila mtu amekuwa na mawazo tofauti tofauti kuhusiana na kitabu hicho, haswa ndugu zetu wa Katoliki katika ubinadamu wanadai kuwa ni Mama Maria, lakini leo ningependa tuweze kujifundisha habari zake kwa undani katika kitabu cha Ufunuo 12 tuweze kuangalia, je, anaweza kuwa ni Mama Maria kama vile wanavyodai Wakatoliki? Karibu na Mungu akubariki sana, na share video hii kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe na ugonge ama uclick notification ama alama ya kengele ili kila siku tutakapokuwa tuna update mahubiri yetu usikose hata moja. Vile vile tuko na platform ya Warning of Last Days. Mungu awabariki sana. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ni ya kwanza, Revelation 12 verse 1 kuendelea. Biblia Takatifu inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu, akaumwa na kuumwa katika siku za kuzaa kwake. Biblia inatuambia ya kwamba ishara ilionekana mbinguni. Ishara kwanza, huyo ni Yohana, na Yohana anapoandika kitabu hiki tayari mitume wengi walikuwa wamekufa, akiwemo mama wa Yesu hakuwa hai wakati huo. Wanafunzi wote wa Yesu walikuwa wamekufa. Yohana peke yake ndiye alikuwa amebaki. Akaangaishwa, akapelekwa mpaka kisiwani Patmo Island. Akiwa pale akaona ishara juu, in visions. Atoi unabii wa Mariam kumzaa Yesu, hapana. Anatoa unabii wa kipindi chetu. Biblia inasema ya kwamba ishara ikaonekana mbinguni, ishara ikaonekana mbinguni, akamwona mwanamke aliyevikwa jua. Katika historia ya Mariam hakuna mahali Mariam aliwahi kuvikwa jua, hakuna. Alafu hakuna katika historia ya Mariam mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Never, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Huyu ni mwanamke wa kipekee sana, na tutaweza kumwelewa ni nani huyu mwanamke. Amevikwa jua na mwezi ulikuwa ukiongoza hatua za nyayo ya miguu yake. Biblia ikasema naye alikuwa na mimba, akalia kwa utungu. Baadaye nini kikatendeka? Tusome mstari wake ni wa tatu. Ikasema ikaonekana ishara nyingi mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluji za nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na ile joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili amzaapo amule mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akachukuliwa akanyakuliwa hata kwa Mungu na kuketi katika kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mariam hajawahi fikisha hiyo miaka katika historia. Mariam hajawahi kimbilia nyikani miaka 2000, miaka 1260, haijawahi. Kwa hivyo wakati tunaposema ya kwamba huyu ni Mariam tunakosea, maana explanation yenyewe ina prove ya kwamba sio yeye. Statement inasema ya kwamba alikimbilia nyikani for 1260 years.
Siku 200, 1260 akiwa kule. Biblia inasema tena nyoka alimkasirikia akataka kummeza mtoto wake. Wapendwa, tunafaa tuangalie kwa undani andiko hili linamaanisha nini? Huyu mwanamke ni nani haswa? Kama sio Mariamu ni nani haswa? Lazima tutoe vigezo zinazothibitisha ili tusaidie ndugu zetu. Na hii ni ujumbe kwa Wakatoliki wote wanaoamini kuwa ni Yesu, kuwa ni Mariamu hapa. Hapana. Kama atakuwa ni Mariam, mtoe evidence. Mariam aliwahi kimbilia nyikani siku 1260. Tena Biblia inasema alikuwa ametengelezewa huko nyikani, ndio place ambaye alikuwa ametengelezewa ili amzae mtoto. Baada ya kumzaa mtoto akanyakuliwa mbinguni. Lazima tufikirie sana kwa undani. Wapendwa, tunafaa tuelewe kwa undani sana, maana huyo sio mwanamke wa kwanza kutajwa kwa Biblia. Hapana. Tunaposoma Ufunuo 17 vile vile tunaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye majina ya makufuru na vichwa saba na pembe 10. Naye alikuwa amevaa nguo ya zambarau na kikombe kiko mikononi mwake, na katikati ya kipaji chake ana jina la siri limeandikwa Babeli, mama wa makahaba. Sasa huyo sio mwanamke, wametajwa wanawake wawili ndani ya Biblia. Sasa lazima tuelewe mwanamke anasimamia nini. Hiyo ndio kitu ya kwanza tunafaa tuelewe. Tunaposoma kitabu cha Waefeso, Ephesians 5 verse 25 inasema hivi. 22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Biblia inasema wanawake watii waume zao. Ukisoma 25 inasema, enyi waume pia wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Aya yake ya 31. Paulo hakuwa anazungumzia wanawake wa kawaida hawa. Angalia mstari wa 31 inasema, lakini kila mtu, nasema 32, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Habari ya Kristo na kanisa, mwanamke na mume, Kristo na kanisa. Alikuwa anamaanisha nini? Tupige hatua. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 11 verse 2. Angalia pia Paulo vile anasema hapa ili uvute network. Biblia inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimposea Kristo mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo anaendelea kusema pale, amesema wapendeni waume zenu. Chini akasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya kanisa na Kristo, mume na mke. Tena anasema nawaonea wivu ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo alikuwa anampelekea bikira safi Kristo. Bikira gani huyo? Ni hawa wanawake wa kawaida? Hapana. Paulo amesema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya kanisa. Kwa hivyo kanisa ni mwanamke, Kristo ni mume. Ndio naona tunasema Bwana Yesu Kristo ni Bwana wetu. Kwa hivyo mwanamke anasimamia kanisa, church. Mume ambaye anapatikana ndani ya Biblia ni Kristo peke yake. Kwa hivyo hilo ni kanisa ambalo linazungumziwa pale Ufunuo 12 na ni kanisa la Kiyahudi. Ndio naona hilo kanisa mwanamke alikuwa amevikwa taji. Taji inamaanisha ya kwamba ni kanisa la ushindi, kanisa la ushindi, kanisa la ushindi, na ni kanisa la Kiyahudi hilo, kanisa la kwanza ambalo lilimzaa Kristo. Tunaposoma kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy 4 verse 6 inasema hivi: kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali pamoja na wote watakaoshiriki mateso ama watakaopigana vita kama mimi Paulo. Kwa hivyo taji inavikwa washindi. Kwa hivyo hilo ni kanisa ambalo liko na ushindi, ambalo limevikwa taji. Kanisa. Huyo sio Mariamu. Huyo sio Mariamu. Kanisa la Kiyahudi liliweza kumzaa Kristo na baadaye Kristo akanyakuliwa kwa Mungu, kwa Mungu. Alafu inaendelea kusema akaketi kwenye kiti cha utawala wake. Kwa hivyo hilo ni kanisa ambalo tayari liko kwa ushindi, limeshinda. Hilo kanisa limeshinda pamoja na mwana ambaye liliweza kumzaa Kristo, naye ameshinda. Maana mwanamke yule anaonekana kuwa ana taji na taji inavikwa washindi, naye mwana ameketi kwenye kiti chake. Sasa hivi Kristo hayuko kwenye kiti chake? Hapana. Kristo hayuko kwenye kiti chake sasa hivi. Sasa hivi yuko katika nyumba ya chumba, ako katika chumba the most holy place, ako ndani ya the most holy place, ako hapo akituombea, bado hajaketi. Lakini Yohana Ufunuo anaona ushindi wa kanisa pamoja na mwana ambaye ndio Yesu Kristo, wakiwa kanisa limeshinda naye mwana ameketi, lakini sio sahi. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo lilikimbia nyikani miaka 1260, 1260. Ni kanisa ambalo licha ya kuwa lilikimbia nyikani, mateso, alikutupa ujasiri wao, alikuachana na imani. Kwa hivyo likawa limeshinda. Kuna watu hawanielewi. Hebu tusome Ufunuo. Kuna watu hawawezi wakaniamini kwa sasa, lakini hebu tusome andiko ya kwamba Kristo saa hii bado hajakalia kiti chake. Yohana alionyeshwa hivyo. Kristo yuko katika the most holy place akituombea, maana baada ya kunyakuliwa na Mungu alienda katika chumba cha huduma kupatanisha dhambi zetu. Biblia inasema katika the first John 2 verse 1, Biblia inasema watoto wangu nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu atatenda dhambi, basi tunaye mwombezi ambaye ndio Kristo. Kristo hatuombei akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, hapana. Maana kiti, wakati mtu amekaa kwenye kiti ni kuongoza, ni kurule. Lakini sasa hivi Kristo yuko katika chumba cha kutuombea, mahali pa atonement, upatanisho dhambi zetu. Hiyo ndio kazi yenye Kristo anafanya sasa hivi baada ya kunyakuliwa duniani. Hebu tuangalie Ufunuo, Revelation 4 verse 1, Biblia inasema hivi. Yohana akaonyeshwa Yesu Kristo hayuko kwenye kiti cha enzi, bali yuko katika ndani ya hekalu akituombea. Baada ya hayo naliona, natazama mlango kafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia ni kama sauti ya paragumu ikinena nami ikisema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Katika roho natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, kimewekwa kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya yasipi. Kwa hivyo ni mmoja alionekana ameketi kwenye kiti. Je, ni mmoja ameketi. Kristo yuko wapi? Yohana anamuona ni mmoja. Na mbinguni kuna viti ngapi? Mbili. Ufunuo wa Yohana 22 aya yake ya pili inasema katikati ya njia kuu. Tatu inasema hivi, na hapata kuwa na lahana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu. Hiyo kiti cha enzi cha Mungu ndio tumeiona katika verse 4 of Revelation. Yohana alionyeshwa akaona mtu amekaa mweupe sana, mavazi yake yalikuwa meupe sana, mithili aliona kwenye kiti cha enzi. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwemo ndani yake. Kwa hivyo viti ni ngapi? Mbili. Lakini Yohana anaonyeshwa Wakati anaona matukio ya siku za mwisho, aliona kiti kimoja ambacho ni baba yake ameketi, kiti cha enzi, kiti cha mwana akina mtu. Bado hajakalia, bado hajamaliza kazi katika patakatifu pa patakatifu mno. Akishamaliza akikaa, ndio atarudi. Ndio naona pale kwenye Ufunuo 12, hiyo Ufunuo 12. Haya ambayo yametimia ni ya kunyakuliwa kwenda, lakini ya kuongoza bado. Akiketi kwenye kiti ndiye ataongoza, atawachunga watu kwa mataifa, atachunga mataifa kwa chuma, kwa fimbo ya chuma. Bado hajaanza kuongoza. Sasa hivi anatuombea, anatuita, anatukusanya, ndio baadaye atuongoze kwa fimbo ya chuma. Hiyo ndio tunangojea. Kwa hivyo mwanamke ni kanisa. Mwanamke yule alikuwa anaongozwa na mwezi. Inamaanisha ya kwamba hilo kanisa alijawahi wacha gizani, alijawahi kaa gizani siku zote. Mungu amekuwa akitembea nalo chonde chonde, amekuwa akitembea nalo. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi, maana amevikwa pia jua. Hebu tusome kwanza Malaki. Malaki 4 mstari wake wa pili, Biblia inasema ya kwamba lakini kwenyu nyinyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia. Jua linamsimamia Kristo. Kristo. Jua linamsimamia Kristo. Alafu mwezi nao ulisimamia nini? Zaburi 119 aya yake ya 105 inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Umeona? Mwanga wa njia yangu. Kuna mwanga mkubwa na mwanga mdogo. Mwanamke alionekana kuwa kuna mwanga mdogo kati ya miguu yake ikiongozwa. Daudi anasema mwanga ni neno. Kwa hivyo kanisa hili liliongozwa na neno la Mungu alikokuwa gizani. Mungu anasema katika Amosi 3 mstari wake wa 7, hakika Bwana Mungu hatatenda jambo lolote asipowafunulia watumishi siri, manabii siri yake. Kwa hivyo huyo sio mwanamke wa ufunuo, sio mwanamke Maria ambaye watu wanadai, hapana. Hiyo linasimamia, lina symbolize the church. Tunaposoma pia 7 BC 7 BC 974.8 utaweza kuambiwa pia hivyo. It symbolizes the church. Woman symbolize the church. Kwa hivyo kwenye historia ya Mungu ama dunia hii, makanisa ni mbili peke yake. Kanisa la Ufunuo 12 na kanisa la Ufunuo 17. Kanisa la Ufunuo 12 linaitwa Bikira Safi. Tena kanisa la Ufunuo 12 limevikwa taji. Tena kanisa la Ufunuo 12 limeshinda, maana liko na taji. Lakini kanisa la Ufunuo 17 linaitwa kanisa kahaba, mwanamke kahaba ambaye amefanya washarati na kulewesha dunia pamoja na mataifa, nao raia wamelewa kwa mvinyo wake. Makanisa ni mbili. Kwa hivyo hilo andiko linazungumzia the church, haizungumzii mwanamke Maria, hapana. Mungu awabariki sana, tupatane kwenye kipindi kingine kijacho, na muwe na wakati mwema, and may God bless you.